Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Moja, napenda ifahamike ya kwamba Chama cha Mapinduzi kinathamini, kinatambua nafasi kubwa na muhimu sana ya wanawake wa Tanzania. Tunatambua nafasi hiyo kutoka katika masuala ya msingi na kimkakati, lakini tunatambua nafasi hiyo katika masuala ya kawaida. Ningetumia lugha ya kigeni, ningesema Chama cha Mapinduzi kinatambua mahitaji ya kimkakati ya wanawake kwa maana strategic gender needs pamoja na practical gender needs ambayo ni masuala ya kawaida. Na katika uongozi wa awamu ya tano chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, tumejipanga kuhakikisha ya kwamba masuala ya wanawake yanakuwa si mambo ya kawaida, yanakuwa mambo ya kimkakati. Na ili kuweza kudhihirisha na kuonesha mchango mkubwa wa wanawake katika jamii yetu, chama kimeamua kufanya uamuzi deliberate kabisa kuhakikisha ya kwamba nafasi za kimkakati kwenye nchi yetu zinashikwa na wanawake, na ni kwa sababu tumethibitisha ya kwamba kila anapokuwepo mwanamke huwa kuna tija na faida, na ndio maana utagundua tulifanya uamuzi mkubwa na wa pamoja wa kutaka msaidizi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awe mwanamke. Na nitakupa uthibitisho ya kwamba tangu tumekuwa na mshauri mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwanamke, mama yetu Samia Suluhu Hassan, yako mahitaji ya kimkakati kwa maana ya strategic gender needs ambayo yamedhihirika katika nchi yetu. Ukisema strategic gender needs unazungumzia nafasi muhimu ambayo inawapatia nguvu zaidi wanawake kufanya maamuzi. Lakini zaidi ya hiyo utagundua tunasema tangu tumekuwa na mshauri mkuu wa rais mwanamke Mama Samia, yale mahitaji ya kawaida ambayo wanawake wanayahitaji ili kuwa katika nafasi nzuri ya kusimama sambamba au hata zaidi na wanawake. Utaangalia jinsi ambavyo tumewekeza sana kwenye elimu, tumewekeza sana kwenye afya, tumewekeza sana kwenye kuwezesha wanawake. Zamani tulikuwa tunazungumza fursa za fedha, lakini zile ambazo zilikuwa zina masharti yasiyo rafiki, sasa hakuna masharti tena, na yote hii tunaamini ya kwamba inamsogeza mwanamke katika nafasi anaweza akawa na ushindani katika jamii. Na lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba kwenye kila eneo la kimkakati tunafanya uamuzi mahususi, lakini kubwa kuliko ukiachia mambo ya kiuchumi, elimu, afya, chama chenyewe kimefanya uamuzi kati ya mwaka 2015 mpaka 2020 na kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi wa rais wa bunge, wawakilishi na madiwani 2020. Lengo letu ni kufikia 50 kwa 50. Tu tumeruka ndani ya muda mfupi na kulifikia lengo hili. Lengo letu lilikuwa tungeanza 2015, lakini 2015 ndio ilani ilikuwa inaanza. Kwa hiyo 2020 mpango wetu ni 50 kwa 50 kama ambavyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwenye fungu la 167 na 168 inaeleza. Tuko very serious kuhusu nafasi ya mwanamke kwenye kutoa uongozi katika maeneo yote ya kimkakati katika nchi yetu.
Sawa, kwa namna ambavyo chama chenu kinawapika wanawake kwenye kushika hatamu za uongozi, unadhani mwaka gani sasa CCM itatoa mgombea urais mwanamke?
Sasa swala la ugombea urais mwanamke au mwanaume kwenye chama chetu binadamu wote ni sawa. Kwa ile dhana ya 50 kwa 50 ipo. Tunachofanya sasa ni kuhakikisha ya kwamba wanawake na wanaume wanajengewa uwezo na kuwezeshwa wote wawili ili wawe katika nafasi ambayo chama kinaweza tukawatumia makundi yote haya mawili kama bidhaa nzuri ya kupeleka kwa umma wa Tanzania, iwe ugombea urais, umakamu wa rais, nafasi za ubunge, uwakilishi, udiwani na kwa maana, ndio maana mwaka huu tunamalizia ujenzi wa chuo kikuu cha chama ambacho lengo lake ni kuendelea kuinua, kuelevate nafasi ya ujinsia na kwa umahususi nafasi ya mwanamke katika kuleta maendeleo ya haraka kwenye nchi yetu. Kwa kwetu sisi wanawake sio wanatakiwa kuwezeshwa, wanawake wanaweza, ni desturi yao. Hata chama chetu kimebebwa na wanawake.
Asante.
Sawa. Boom, asante sana.
Kutoka Liti. Mimi naomba nichangie kidogo kwenye masuala ya wanawake hasa katika grassroots, katika ngazi mbalimbali, sio tu kuanzia kwenye kitongoji, lakini hata kwenye zile ngazi za maamuzi ndani ya kijiji, kama kwenye mabaraza.
Tuseme mabaraza ya ardhi ama ile halmashauri ya kijiji, tunaona kabisa kwa sisi tunaofanya kazi vijijini tunaona ni namna gani huo mfumo dume umezuia wanawake kuingia kwenye nafasi. Lakini kwa wenzetu wanasheria, hii swala ambayo hii sheria inasema kwamba wasiopungua watatu imekuwa ni shida. Tunavyofundisha kwamba wasiopungua watatu, wengi wanafikiri kwamba wao watatu, kwa hiyo wanaweka limit wanawake wao watatu. Kwa hiyo kila wakati wanaume wanazidi kwa sababu ya hii neno wasiopungua kidogo haijaeleweka. Lakini pia tunapata shida kuona kwamba sawa mwanamke amepata ile nafasi kuingia kwenye ngazi ya maamuzi, ni namna gani sasa anashiriki. Kwa hiyo kikubwa tunachoona ili tuweze kufika chini na kule matokeo yaonekane ni elimu. Vijijini kuna njaa ya elimu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mchango wangu sana ni huo.
Nani namba 5?
Nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Neema Lugangira, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa, lakini vile vile ni mjumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa. Nilitaka tu kusahisha kitu kimoja. Aliyekuwa anatoa mada aliashiria kwamba kama vile jumuiya za wanawake ni kama vile ni kuraba stamp tu. Ningependa kusahihisha hilo kwamba si kweli, kwa sababu mafanikio yote haya japokuwa ni machache, lakini yote yametokana na nguvu za jumuiya za wanawake za vyama vyote. Na mimi mbele yenu hapa ni mfano hai kwamba Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi wanajipanga katika kuongeza na kutoa nafasi kwa vijana, lile swala zima la succession plan na ile mainstream mliokuwa mnaiongelea. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mfano, nimegombea kwa mara ya kwanza 2017 nikaweza kushinda Baraza Kuu la UWT kutokea mkoa wa Kagera, lakini vile vile nikaweza kuingia kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa. Kwa hiyo hiyo ni mfano tosha kwamba jumuiya ya wanawake ya jumuiya ya UWT iko inaelewa umuhimu gani ya kuhakikisha kwamba vijana wanaingia kwenye nafasi kubwa za maamuzi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna endelevu ya viongozi kutoka viongozi wa kongwe kuja viongozi wengine. Kingine ambacho ningependa kushauri ni kwamba pengine imefika wakati kwamba jitihada hizi mbalimbali tuweze pia kushirikiana na hizi jumuiya za wanawake. Maana ndani ya jumuiya ya wanawake, kwa mfano nikiongelea sisi wenyewe, kuna viongozi wengi ambao wanahitaji kujengewa uwezo, lakini kikubwa zaidi tunapoongelea kwamba wanawake wajitokeze kwenye nafasi mbalimbali, naomba tu nimalizie, wanawake lazima wajue wanabeba ajenda gani.
Asante.
Ni kitu tofauti kutaka kuwa kiongozi kwenye chama cha siasa, lakini ni kitu kingine tofauti kabisa kuwa na ajenda. Kwa hiyo tuwajengee uwezo wanawake, unapotaka kugombea uwe ni politician with an agenda. Asante.
Nilikuwa naomba kuongezea hapo kwenye presentation ambayo tayari imekamilika kwamba mwanamke, tunapomzungumzia mwanamke kwenye masuala ya uongozi, ana nguvu ya pekee katika ushiriki, lakini changamoto ni kwamba huku chini tuna changamoto nyingi sana zinazotokana na wanaume, kwamba kumekuwa na mfumo kandamizi ambao unamfanya mwanamke ushiriki wake uwe na changamoto. Kwa hiyo ushiriki katika changamoto katika huo ushiriki unamjengea hofu, oga, pamoja na kwamba anajiona kwamba yeye ni mtu duni asiyeweza kufika pale anapopataka. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba ili tuweze kutengeneza viongozi wanawake ambao wakisimama tunajua kwamba hawa ni viongozi, ni lazima kwanza wale viongozi ambao wako juu wanawake tutoe elimu kwa wanawake wa daraja la chini ili waweze kuelewa kwamba hata mimi nikisimama mbele ya mwanamke na mwanaume ninaweza kusikilizwa, kwamba nina nafasi ya kusema kitu na mimi nikasikia, kuliko kuendeleza hii chauvinism.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.